Kwa majina naitwa Jacob Kenyatta Nyangweso. Mimi ni bodaboda. Tulikuwa tumeketi pale Brookside. Tumeketi hapo kwa miaka 4 tukisumbukana sumbukana hivi, tulikuwa tunaomba Mungu. Tuliposikia Naivas itafunguliwa hapa, tukashukuru Mungu, maanake tumejua sasa hii maeneo Mungu ametuletea kazi sisi kama vijana wa bodaboda, na Naivas ni Naivas nzuri, kuna vitu za ofa, kazi itakuwa kwa wingi. Sisi wa bodaboda pia tutafanya nini? Tutasaidika. Kulingana na hapo nyuma kulikuwa hakuna kazi, tunakaa mpaka jioni tunakosa kazi, lakini sasa hii tunashukuru Mungu maanake Naivas imekuja. Hii Naivas ni kama yetu. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba wakazi wa eneo hii, watu wote karibuni Naivas, muangalie vitu vizuri vizuri huko na tufanye kazi.
Naitwa Faith kutoka hapa hapa Freetown.
Vietnam. Na leo ni nini ambacho kinaendelea hapa?
Ha?
Nini ambacho kinaendelea sehemu hii hapa?
Hapa naona kuna ni Naivas inafunguliwa branch mpya na tunatarajia tupate ofa nyingi, ofa kwa wingi, tupate vitu kama unga wa sima umeteremka, vitu kama maziwa, manake tumejipanga, tumekuja kufanya shopping. Sasa huu wakati tunatarajia tupate vitu vimeshuka at least, ndio tuweze kufaidika kidogo.
Unawaambiaje wakazi wa Bombolulu kwa kuletewa ile duka sasa hivi hapa?
Wenyeji wa Bombolulu nina nawasihi wakuje saa hii, at least imefunguliwa jirani yetu hapa, tu promote pia na at least tupate vitu kwa rahisi.
Kuna mmoja alikuwa anasema kuna unga 170 hapo ndani. Wewe ukipata sasa hivi utachukua kama mifuko mingapi?
Nitafurahi sana, nitafurahi sana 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 sana. Kwanza naomba nipate hiyo vocha kwanza kama inawezekana.
Ya vizuri. Pia kakangu hapo.
Haya. Haya, sawa.
Eh?
Umwambie.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Paul, Paul.
Unaitwa Paul.
Eh.
Nikienda maenda mata kwele.
Matarajio yako kwa hii Naivas hapa ni nini?
Ma?
Matarajio yako kwa hii duka mpya ambayo imefunguliwa
Eh. Ni vitu ziwekwe bei rahisi watu waweze kununua.
kama nini na nini?
Eh?
Kama nini na nini ambacho unatarajia kiwe bei rahisi?
Eh, sima, unga ugali hivi, mafuta ya kupika, sukari. Eh.
This is a very important region for Naivas as a business. And I really want to take this opportunity to thank my team for the good job you've done. You've delivered a brilliant store. Jipigieni makofi. Lovely. And to our customers for continuously recognizing our efforts. We consistently live to serve you. And recently we were nominated as the most loved women brand by what number? 5 out of 1,000, all right, brands. So today I'm going to award 2 women a voucher, okay, on behalf of all the women in Kenya. And we really, really are grateful. And I will award these 2 ladies. And I think as Willie has said, we continue to be your employer of choice. We currently have a workforce of 11,000 employees, and these are fellow Kenyans. And we will continue to employ Kenyans because Naivas is a Kenyan business. So I wish you well and karibuni sana.
Asante sana. Na Naivas pia tunasema boy child anasahaulika kweli?
Asante sana. Wapi makofi?
Jua imekuwa kali sana leo, so tunataka muingie huko muone offers. Ile naomba tu ni kitu moja, tafadhali tukiingia tupange line kwa sababu tuko wengi, ndio ili kila mtu aweze kuingia vizuri. Si sawa hiyo? So kwa hayo staff wetu na appreciate sana. In fact, Madam Mary, if you can just have a selfie with our team. Kujeni as we release them back. The selfie.
Thank you all. My name is Willie Kimani. I'm the Chief Commercial Officer of Naivas Supermarket, and we are very happy to be here today as we actually launch our 94th store. This is a journey towards their 100 store for Naivas. And not only the 100 store, we also want to be a $1 billion company. This is the first time for a Kenyan supermarket to be doing this. We are doing this in a very controlled environment and controlled manner. We are making sure we observe all the rules of retail to ensure that at any one given point, we are keeping our customer at the heart of it all. Things have been tough. Things have actually been changing the whole bit where at the end of the day, we are seeing prices of items going up, while still the economic state, or rather the earnings of our customers still remain the same. And that is why we have been going quite strong with our campaign called Kikapu Kibonge, to ensure that we give Kenyan customers the best basket ever. So here we are in a 94 store to be more accessible. We still intend to open more stores in the coast. We have 3 more stores coming on in the coast. We have 5 more. I'm happy to say that by the end of this year, Naivas will be at 100 stores. And that is, in a way, as we progress, creating more employment. We have already employed more than 10,000 people and hoping to do that even in the coming times. So asanteni sana. Kwa majina naitwa Willie Kimani, nasimamia upande wa mauzo hapa Naivas. Na tumefurahi sana kuwa hapa leo wakati tunafungua duka letu la 94 na tukiendelea wakati kwa safari yetu ya kufungua duka letu la 100, na pia sio hiyo peke yake, lakini tunataka tukue pia dola, kampuni ya 1 US dollar karibuni. Na tutaendelea kufanya hiyo kwa kuendelea kuhakikisha basket ya customers wetu ni cheaper, kuhakikisha kwamba items tunaangalia hata wakati mali inaendelea kuwa bei ghali, tutaendelea kuwa kitu tunaitanga gatekeeper. Tutauliza watu kwa nini mnaongeza bei, tutahakikisha kwamba hatutaongeza bei ovyo ovyo, na tutahakikisha kwamba sisi kama market leaders tutaendeleza customers wetu upande huo wa bei, upande huo wa kuwapatia offers nzuri, na kuhakikisha ya kwamba wakati wowote mtaangalia ya kwamba Naivas iko pale mbele na tunaendelea kushughulikia customers wetu. Well, one of the key things that has happened also has been availability challenges. The FX issue, availability of dollars was actually a challenge for most of our suppliers. We worked well, we planned well. Being the market leader, we were able to at least make sure that we have our products sorted out at one particular point to ensure availability. But at the same time, working with the customers and making sure that we are gatekeepers. It means that when a supplier gives us a new price list, we ask that particular question, which is, why can we wait? Can we do 1, 2, 3, 4, 5? Which helps our customers in a way to ensure that there is a discussion point. So that also most makes the customers work harder. It makes the customers, no, rather, makes our suppliers work harder, and also source better and all that. So things have been tough. It's tough moments, but as they say, tough moments make tough people. So we have very many offers running. We have our Kikapu Kibonge running today here. As you can see, unga pia yetu ni bei, yes, niko at 169 kwa sababu ya customer wetu. Hiyo ni offer ya Naivas. Offer ya Naivas kwa customer wetu, tumejitolea kuhakikisha customer wetu tumewapatia zawadi ambao wanaweza furahia. Tunaomba serikali ilete kitu ambayo inaitwa an enabling environment. Yep. Traders waweze kufanya kazi vizuri, open market vizuri, watu waweze kuongea pamoja. Hatutaki disruptions za Monday, ili sababu we are not, we don't belong to any political whatever divide, but all what we pray is that people can be able to engage without disrupting business. So we hope for that. We also want to open up more 24-hour stores. We want to operate on more 24-hour stores. Security is a great concern when it comes to the, not ourselves, but where our customers go after that. So that will be very, very important as far as that is concerned. And on the cost of living, because we are nearing the budget reading period, let's really have the Kenyan customer at the mind. As we speak right now, they are buying less, but still spending the same Kenya shilling. That means less consumption. There is a need for us as a country to discuss how we can better the consumption, which also in a nutshell translates to more benefits for the government and more revenue for government and more revenue for everyone. Thank you.
Na ofa inaenda for how long?
Offers ziko zitaendelea for more than the next 1 month. Ndio. Asanteni sana.
Sasa akitokea.
Unyama ni mwingi jioni ya leo. Oya, ndani ya Focus Bar hapa mwanangu, tuko ndani ya Naivas, kikapu kibonge, unyama ni mwingi, au sio?
Yeah, with the boy.
Ani tumepiga shopping moja amazing hapa ndani ya Naivas leo, wamefungua Bombolulu hapa Petro City. Alafu unajua nini? Vitu viko chini chini huko, ni bei za down down kudadeki, yani nakwambia yani.
Utafurahi, alafu ujinga pia mwingi pia hapa. Music, dancing, whichever yani.
Upumbavu.
Watu hapa yani wamekuja kubambika na kutafuta shoppings.
Alafu unajua nini? Kama unaona vitu ni bei ghali sana huko dukani pale ulipo, karibu Naivas hapa kwetu bwana, tunakukaribisha bana. Piga shopping yako ya nguvu, unyama ni mwingi na tuzidi mbele pamoja ndani ya Focus Bar. Yes sir, we out.
Naona leo mmepiga shule hapo na mkapata vocha. Mbona imekuwa hiyo?
Haya bana, tumepiga shughuli moja amazing, nimepata vocha hapa moja kali.
Yeah.
Nashukuru, lakini bahati nzuri au mbaya watu wapo wengi. Naenda kwa Naivas zingine.
So imebidi Naivas nyingine. Alafu kama kuna kitu nimekosa bana, nimeingilia, nimetafuta Rizla bana, flavor ya strawberry nikakosa, nikatafuta cookies za Shashamani pia hakuna. Sasa
Alafu sasa unajua unyama nini?
please.
Hii vocha yangu ni mzinga moja amazing. Tatizo hapa hamna, ndio maana naenda Naivas ya kule Nyali. Hamna mzinga hapa. Hapa ni vitu vya kubofya tu.
Wakazi unawaambiaje?
Hawakazi naambia karibuni Naivas. Karibuni Naivas, Petro City Bombolulu.
Everything is well.
Vitu viko bei.
Everything is well and it's clear.
Everything is good, everything is well, everything is fine.
Popote yani unga wa sima.
Oh, unga mwanangu bei rahisi kweli.
Sio na mambo yenyewe haya.
Shopping nimepiga unga mbili sijamaliza jero bana.
Ana kama kilo 4 hapa hivi jamaa.
Kilo 4 sijamaliza jero bana. Kwengine mwanangu ingekuwa sharibu 500 imeenda. Lakini Naivas inakusevia hela kikweli.
Imeenda bana.
Unyama ni mwingi, au sio?
Au sio? Big up my friend.
Wasema majina yangu naitwa Ken Matonya.
Ken?
Ken Matonya.
Ken Matonya.
Security wa bodaboda Nyali Sub County.
Okay. Sasa hivi unahisi vipi baada ya Naivas kufika Bombolulu?
Naivas kufika Bombolulu twashukuru, na imekuwa rahisi kwetu kuliko vile tulikuwa tuenda Nyali Center. Hapa ni karibu na nyumbani, tutakuwa tunachukua vyombo hapa hapa.
Na sasa hivi unawaambiaje wakazi wa sehemu hii?
Wakazi wa sehemu hii ya VOK, Kisimani, Bombolulu, karibuni hapa Petro City. Naivas inafunguliwa leo saa 4 kamili, twasherekea, vyombo vimeshukishwa bei.
Na baadhi ya vyombo vilivyoshukishwa bei ni gani na gani ambavyo wewe sasa hivi ukipewa fursa?
Mimi haswa chenye kimenivutia kuja sehemu hii, mafuta imeshukishwa lita 5 kwa 1000 kuna change. Soda 2 liters kuna change 159.
Unga.
Afya imekuja lita 1 na 100 kuna change. Ambapo unga imekuja 159, hiyo ni taifa hiyo.
Unga wa 150 upo ndani ya Naivas.
Ni taifa ndani ya Naivas.
Kweli?
Unga ya dola imekuja 169, nimeona message kwa simu yangu.
Kweli?
Nimeona kwa simu. Ndio nataka niingie ndani nithibitishe.
Hili la unga ni kweli? Ndio, ndio.
Kwa hivyo wananchi msiwe na shaka, Naivas Bombolulu ndio mambo yote.
Wakitafuta unga wa 150, unga 60.
Wakuje Naivas Bombolulu watapata.
Sawa. Sawa sawa. Acha pia nizunguke nione na jamaa kama hawa niulize kama unga kweli upo, na pia baadaye nitaingia hapo ndani kuangalia kama unga kweli upo au vipi.
Yeah. Yes. Nashukuru. Biashara lazima iendelee.
Okay.
Lakini Mheshimiwa Ruto naye ashukishe mafuta ya pikipiki.
Petroli.
Petroli akishashukisha hii maneno itakuwa rahisi. Hii unga itakuja hata shilingi 100. Waomba rais naye mambo na mafuta ya petroli, diesel ashukishe. Twashukuru kwa hayo.
Mambo vipi bro?
Shwari.
Safi sana. Vipi? Leo nakuona umepiga nini ya Naivas.
Yeah.
Reflector Naivas.
Ah.
Hii ulipata vipi bana?
Hii tulipata jana na watu wa Naivas walitugawanyia wakati walikuwa wakifanya nini yao barabarani.
Jana. Okay. Safi. Na unasikia vipi leo kwamba Naivas inafungua tawi mpya hapa Bombolulu?
Nasikia raha sana, mwanzo nimefurahikia sana kwa sababu pia wamefanya advantage nzuri kutuletea karibu.
Okay.
Yeah.
Na wewe sasa hivi kupata fursa ya kufanya shopping, vitu gani na gani ambavyo utachukua hapo ndani vile?
Hapo ni vitu vingi sana nilikuwa nimejitayarisha kuchukua hapo ndani. Sababu kuna unga, mafuta, yani vitu vingi tu.
Unga ule wa rais ule wa 170.
Ule wa taifa.
Hapo nadhani tena unga wa 170 upo hapa ndani leo.
Siwezi jua maanake sijaingia.
Lakini baadaye utaingia.
Baadaye baadaye nitaingia, nitajua nini inaendelea hapo ndani.
Okay, unawaambia nini wakazi wa eneo hili sasa hivi?
Naombea wajitokezee kwa wingi, tuwe pamoja tufanye shopping ya nguvu.
Sasa story ni wapi?
Naivas, Bombolulu.
Naivas Bombolulu.
Kwa shukrani.
Pamoja.